Real Clatous Chota Chama, wengi wanapenda kumuita Mwamba wa Lusaka. Hapa tutaji sifa za mchezaji huyu, ila tunaangalia kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Miongoni mwa wachezaji ambao Simba hawatoweza kujutia usajili wake ni Real Clatous Chota Chama ambaye wengi wanamuita Mwamba wa Lusaka. Triple C. Simba wameweza kufanya usajili ambao hadi hivi leo ni moja kati ya usajili ambao unawapa faida kubwa. Pale ambapo timu inahitaji ushindi ama pointi tatu muhimu, basi Chama atahakikisha kwamba timu yake inapata faida hivyo ama kupata hata ile pointi moja. Bwana, kabla hatujaendelea zaidi nikukumbushe hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na ikiwa bado hujasubscribe basi fanya hivyo, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Langu jina Ali Mshana, ila ukiniita Ali Swaleh pia utakuwa hujakosea. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vina trend kwa sasa hivi, tukiachana na sifa za Chama, ni kura ambazo zinatajwa kwamba Chama sasa hivi anaongoza kwa zile kura ambazo tunafahamu kwamba Simba waliweza kuingiza wachezaji wanne kwenye kikosi bora cha wiki cha CAF, na asubuhi pia nadhani kwenye posti ambayo imepita niliweza kukusogezea issue kama hiyo. Sasa wachezaji ambao wameingia kwenye list ya player of the week, yani mchezaji bora wa wiki, Chama naye yupo, lakini pia yupo Mahamud, lakini pia yupo Pasi na Sadio Kanouté ambaye pia ni wa Simba. Yes. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo pia wengi wanataka kuvifahamu ni kwamba hadi hivi sasa Clatous Chota Chama anaongoza kwa kura ngapi? Ni kwamba tu hadi hivi sasa kura zake zinalingana na Mahamud Karaba, miongoni mwa wachezaji ambao pia ni hatari sana kutoka pale Al Ahly. Kwa hiyo Chama sasa hivi ana 46, lakini pia Mahamud ana 46, Pasi Tau ana 6, Sadio Kanouté ana 2. Ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo mchezaji bora ni yupi? Achia comment yako hapo chini. Unadhani kwamba Chama atachukua hii? Kwa sababu tunafahamu kwamba hata miongoni mwa wachambuzi wa soka, nikimzungumzia Farhan Jeriara kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika maneno haya. Anasema Clatous Chota Chama mchezaji, anasema Clatous Chama mchezaji ambaye ni mvivu, hakabi, anapozesha timu na kocha Robertino anapaswa kumtupa bench. Ameibuka tena kinara wiki hii baada ya kubeba bao bora pamoja na kuingia kwenye kikosi bora cha wiki, huku sasa akipambania nafasi ya mchezaji bora wa wiki kwenye klabu bingwa Afrika. Ikumbukwe kuwa mchezaji huyo mvivu na hafai kwenye soka la kisasa. Aliingia kikosi bora wiki mbili nyuma na alikuwa mchezaji bora wa wiki pia akitwaa na sasa atakuwa mara mbili mfululizo kwenye michuano hiyo. Mchezaji huyo mvivu ana takwimu kali zaidi ligi ya ndani na sasa kimataifa. Wataalamu wa mambo wanadai hiki anachokifanya kwenye hizi nafasi hakuna mchezaji amewahi kufanya. Ni namna nzuri sana ya mchezaji anayepozesha mpira kuonyesha uwezo wake, au sie? Yes, so ni vitu ambavyo pia vinaendelea hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani ni baadhi tu ya comment hizo ama ujumbe mbalimbali za watu ambao wanachambua soka ama wachambuzi wa soka hapa nchini Tanzania na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna jinsi ya kupiga kura. Kama wewe ni shabiki wa Simba, kuna jinsi ya kupiga kura ili waweze kuibuka wachezaji bora, aidha ni Chama ama Sadio Kanouté. Letu tu ama kazi yetu ni kukusogezea habari za michezo na burudani kubwa zaidi. Kaa nasi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Langu jina Ali Swaleh. Nikumbushe pia leo kuna Kariakoo Derby kati ya Simba Queens dhidi ya Young Princess. Hadi hivi sasa ni kwamba Simba Queens anaongoza kwa mradhi kwa bao 1-0. Tukutane kwa wasaa mwingine. Hii ni Talent TV. Ciao.